Wanafunzi, leo nimekuja na mitihani yenu mlioifanya hapo juu. Mmefaulu sana. Kwanza jipigeni makofi. Katika mitihani yenu wa kwanza ana 99, wa mwisho ana 75. Nitaanza kugawa mitihani yenu. Aziza Nasol ana 75. Ashrafu Atibu ana 80. Naila Hussein ana 99. Samiri Idi ana 80. Kelvin Mlope, Yahaya Muhammad ana 80. Tai ana 85. Pigeni makofi mtu wa kwanza. Leo tutajifunza kuhusu fasihi. Fasihi ni kazi ya sanaa inayotumia lugha kufikisha ujumbe katika jamii. Kuna aina ngapi za fasihi? Nani anaweza kutaja?
Kuna aina mbili za fasihi.
Ya kwanza ni
Fasihi andishi.
Ya pili, Ashira.
Fasihi simulizi.
Leo tutaanza na fasihi andishi. Fasihi andishi uwasilishwaji wake huwa kwa njia ya kimaandishi. Kwa mfano, kuandika barua, insha, vitabu na kadhalika. Hapo nitakuwa nimetumia fasihi andishi. Na fasihi simulizi ni fasihi ambayo uwasilishwaji wake huwa kwa masimulizi ya mdomo. Kwa mfano, nikasema Aziza, jibu swali. Hapo nitakuwa nimetumia fasihi simulizi. Tumeelewana?
Ndiyo.
Kesho tutaelezea zaidi kuhusu fasihi simulizi na fasihi andishi. Nendeni maktaba mkachukue vitabu. Nenda mkae.
Ngoja niende maktaba nikapate vitabu.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Jambo.
Sijambo.
Kuja kuchukua nini?
Kuja kuazima vitabu.
Nawapa vitabu. Ole we, nimewapa 8, virudi viwili. Mnachukua mnaenda kuchezea huko nyumbani kwenu. Nawapa virudi.
Sawa. Asante mwalimu. Odi, mkuu wa shule.
Karibu.
Mkuu wa shule, leo nimekuja hapa, nilikuwa naomba washukuru Read Tanzania na Deloitte kwa kutujengea maktaba katika shule yetu ya Turiani Sekondari.
Sawa mwalimu, usijali, najua umuhimu wa vitabu na wao pia wanajua umuhimu wa maktaba, ndio maana wakatujengea. Usijali mwalimu.
Sawa, na nia sana ya kuwashukuru sana kwa sababu katika somo langu watoto wanafaulu sana, kama mitihani walipofanya hapo juzi, wa kwanza ana 99, wa mwisho ana 75, wote wapo kwenye A.
Usijali mwalimu, walimu wengi wanakuja kuniambia hilo jambo, kuwa wanafunzi wanafaulu. Usijali, na hiyo ni kutokana na maktaba tuliojengewa na Read Tanzania na Deloitte.
Asante.
Sawa, unaweza kuendelea na kazi. Igizo hili limeletwa na shule ya sekondari Turiani fomu kidato cha kwanza chini ya uongozi wa Madam Janet Mabusi, Saa Muhammad na Saa Kalikawe. Asante.
Tunawashukuru Read Tanzania na